Jamii, pahali pakubwa tulipokosea jamii kwamba tumejifanya kwamba hatuna muda wa kukaa na wale watoto wetu tukawapa maono au mawaidha kuhusu maisha yalivyo, tunakotoka na tunakokwenda katika ulimwengu huu, kwa sababu iko siku tutarudi kwa Allah. Kwa hivyo kama tukirudi kwa Allah, twatakiwa watoto tuwaelimishe toka ni wadogo, tuwape yale mafunzo kidogo kidogo mpaka wanapofikia umri na wao wa kuwafunza wezi wao. Lakini sasa hivi hatuna muda huo. Wakati zamani wazee wetu walikuwa wakikaa na watoto wao wakapata muda wakatolea hadithi. Hasa zile hadithi ndizo zilizowafanya wale watoto wakati ule wakawa wanakwenda vizuri. Tatizo hili lilikuwa haliko kiasi hichi, lakini sasa hivi kwa vile mzee yuko bize na wanafunzi hawana nafasi ya kukaa na watoto wao, basi ndio tatizo hili pia likatokea. Lakini kama tungekuwa tuna wakati kama ule waliokuwa na wazee wetu wakukaa na watoto wetu, tukawazungumza, tukawapa hadithi, tukawapa maono ya ulimwengu, nadhani haya mambo ingekuwa ni rahisi kwa upande wetu.
Sema kwanza hapa malezi ya pamoja hayapo, kila mtu ana mtoto wake, na ndio maana mambo yote haya yanayotokezea, kama ingalikuwa kuna malezi ya pamoja, basi makosa mingi au vitendo vingi hivyo, uvutaji bangi, makosa ya uzalilishaji, wizi na nini, yasingalitokea kirahisi.
Lakini kama tunavyosema, kama uzalilishaji uko aina nyingi, unaoshamiri zaidi ni uzalilishaji wa yani wizi wa mazao ambao kwa ule ndio unaathiri kisaikolojia, kwa sababu anapoathirika zaidi ni pale kuwa mtu kashatendewa lile tendo la wizi na kashamjua ni nani aliyemfanyia kile kitendo, kufika sehemu husika, yani asipate haki yake. Kwa hiyo hilo linaumiza sana, lakini tunashukuru jamii tunaendelea na hii elimu tunayopata hapa, tunakwenda nayo katika jamii, kwa sababu sote tuliopo hapa ni mahususi. Inaonekana ipo haja kama sie ni walengwa wa mle katika vijiji vyetu ama shehia zetu, kwa sababu waliopo hapa wote ni kila kijiji kati ya vijiji 11. Kwa hiyo nategemea kwa pamoja, inshallah elimu hii tutaifikisha ili kuokoa jamii yetu na taifa kwa ujumla.
Nini maana uzalilishaji? Na tunapotoka katika shehia zetu tunajua kwamba uzalilishaji upo, na kutokezea kwa uzalilishaji ni kutokujua hiki nikifanya mimi ni uzalilishaji ama sio uzalilishaji. Lakini mafunzo ambayo ametupatia leo ni kwamba sisi tutakuwa ni mabalozi wa wengine kuwaelewesha, tukifanya hiki inakuwa ni uzalilishaji na sheria zake na kuna kanuni zake na kifungu chake. Kiufupi ni katika wawa wametusaidia sana kutufumbua kiakili na kifikra pia.